Billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo bimashiyati llahi taala tutaelezana baadhi ya faida zinazopatikana katika Suratul Baqara. Sio zote, baadhi ya faida zinazopatikana katika Suratul Baqara. Twende pamoja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, man qaraa ashara ayat, man qaraa ashara ayat, mwenye kusoma aya 10, mwenye kusoma aya 10 min suratil Baqara, katika Suratul Baqara, fi lailatin, katika usiku, manake akaisoma usiku, wakati umeingia usiku akaisoma, lam yadkhul dhalika almabit, wakati hapo tunasema anataka kulala, akaisoma Suratul Baqara, aya 10 za Suratul Baqara, lam yadkhul dhalika almabitu shaitana, basi hatoingia sheitani katika usiku ule, tilka laila, manake katika ule usiku hatoingia sheitani hatta yusbah, mpaka mtu huyu inafika kwake yeye asubuhi. Naam, arbaa min awwaliha, aya za mwanzo ambazo zinapatikana katika Suratul Baqara aya 4. Arbaa min awwaliha, aya 4 zinazopatikana katika Suratul Baqara ambazo ni aya za kwanza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Arbaa min awwaliha, aya 4 ambazo zinapatikana mwanzo wa Suratul Baqara ambazo ni hizo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wa ayata al-kursiyyi, wa ayata al-kursiyyi, na ayatul kursiyyi, wa ayatani ba'daha, na aya mbili baada ya ayatul kursi, nazo ni kama zifuatazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wa ayatani ba'daha wa huwa al-'aliyyul 'azim. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-'urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un 'alim. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun.
Wa ayatani ba'daha ni kuanzia la ikraha fi din mpaka ilipomalizia, ambayo ni aya mbili. Aya ya kwanza la ikraha fi din, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Maana yake hizo aya mbili ambazo ni baada ya Ayatul Kursi. Wa thalathu ayati khawatimiha, yani na aya tatu ambazo ziko mwisho wa Suratul Baqara. Akasema awwaluha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Aya ya kwanza katika hiyo aya za mwisho tatu, moja inayosema lillahi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Hizi ndo aya za mwisho wa Suratul Baqara ambazo ni aya tatu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema lam yaqrabuhu wala ahluhu yawmaidhin shaytana, maana yake huyu hatokaribiwa yeye wala watu wake yaumaidhin, siku hiyo shaitana, maanake shaitani hatomkaribia siku hiyo, wala watu wake hawatomkaribia siku hiyo shaitani, wala shay'in yukrahuhu, wala kitu ambacho kitakuwa kinamchukiza, manake hakitomfika yeye siku hiyo. Mathalan kama tuseme ni mashaitani, ni wachawi, ni katika vitimbi mbalimbali ambavyo vinatokana na washirikina, basi siku hiyo yeye huyu hatofikwa na mambo hayo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kutokana na kuisoma sura hii kama ilivyoielekeza ama alivyoleta mwelekezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi nikaelekeza watu wafanye hivyo. Naam, wala yaqra'na ala majnun illa afaq. Sura hii ama aya hizi 10 wala hatosomewa mtu ambaye ni majnuni, mtu ambaye ni mwandazimu, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema illa afaqa, isipokuwa mtu huyo atapata hali yake ije katika hali mzuri, manake atoke katika huo uandazimu, apate siha yake, manake atazinduka katika uandazimu aliokuwa nao, atakuja katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hii ni katika faida ya Suratul Baqara, ama ni miongoni mwa faida za Suratul Baqara. Baadhi ziko faida nyingi sana, lakini biaunillahi leo tunaleta faida hizi na zichukue zifanyie kazi biaunillahi tabaraka wa taala, zitakusaidia wewe pamoja na familia yako. Jitahidi kusubscribe ili kupata video zetu ambazo tunaendelea kuzileta hapo, na wewe wa mwanzo wa kuzipata. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.